Shemeji, mbona sikuelewi? Kuna tatizo?
Tatizo lipo tena kubwa sana. Huyu mshenzi jana amemjibu nesi wangu vibaya, alafu yeye anajiona kama yuko sawa tu.
Sasa hapo shida iko wapi Faza? Ama kuuliza ni ujinga?
Sasa wewe ulikuwa unauliza au ulikuwa unamsaminisha? Si ulikuwa unamsaminisha?
Mimi sijui chochote. Maana niliona binti mwenyewe hata fanani kuwa nesi.
Lakini Joe,
Lakini nini na wewe? Yaani ingilia kila kitu lakini sio upande wa familia yetu. Nadhani umenipata.
Hapa ndo nyumbani kwangu na pia jisikie kama upo kwako, sawa?
Nijisikie kama nipo kwangu? Kivipi? Mbona wakati tuko njiani uliniambia unanipeleka kwenu na sio kwako?
Ah, Sada. Kwani ikiwa ni kwangu ni tofauti gani na kwetu?
Utofauti upo sana tu.
Tofauti kama upi jamani?
Kama ulikuwa na nia ya kunisaidia, ungenipeleka kwenu na sio nyumbani kwako. Finish. Mimi na wewe ni jinsia mbili tofauti. Sasa tunawezaje kuishi kwenye chumba kimoja kama hichi?
Kwa hiyo niamini sasa.
Kwa hili siwezi kukuamini kakaangu.
Okay. Tusilazimishane sana. Mimi niliamua kujitolea tu na sio kwa vitu vingine. Basi mimi sina jinsi. Maana umeshinda kuniamini, so unaweza ukaenda tu mama yangu, wala usijali.
Angel, mbona unaonekana kama uko sawa? Kuna shida?
Nimesikia kila kitu.
Umesikia nini?
Mazungumzo yenu. Nadhani umejionea sasa. Kwa mwanao hahitaji kabisa mimi kuendelea kuwepo hapa. Mkango, nakupa chance ya mwisho. Ongea na mwanao, na ukishindwa kufanya hivyo, basi mimi na wewe inabidi turudi hospitali na ukamalizie matibabu yako ukiwa kule.
Ah, sasa Angel.
Jamani. Kwa hiyo huna njia nyingine kunisaidia tofauti na hii?
Dada, mbinu nilionayo kukusaidia ni moja tu. Ni wewe kukubali kuishi na mimi hapa.
Lakini siku kama mambo yako yakiwa sawa, unaweza kwenda tu. Sasa nafikiri mimi nitakufanyaje wewe? Kwa sababu kama ningekuwa na nia kwa kubaka wewe mpaka muda huko ndani kwangu, si ningekuwa nimeshakubaka jamani. Sada, mbona upo kimya, unipi jibu lolote? Mwafaka wako ni upi? Unaondoka ama unabaki?
Mi naondoka, ila samahani, usijisikie vibaya kakaangu.
Saada, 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 nalia gizani, sauti hairudi kwangu. Saada, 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 ninakimbia tamaa inanirudia. Saada aliamini akachwa, Saada alicheka akaumia, kila aliyemkaribia alimwacha. Sasa anaogopa kuitwa mpenzi, usiku ndio nyumbani kwake, machozi ndiyo siri yake. Anataka tu apendwe kweli, lakini mapenzi yanamuumiza.
Finish. Najua fika wewe ni rafiki mkubwa sana wa Dopa. Na kwenye urafiki wenu usizani kama Dopa atakuwa na jambo lolote la siri bila yeye kukwambia. Sasa nataka uniambie, kuna siri gani ambayo wewe unaijua kuhusu Dopa?
Unamaanisha nini hapo? Mbona bado sijakuelewa.
Unajua Dopa toka ameingia kwenye familia yetu amekuwa ni mtu ambaye anaingilia sana mipango yangu. Finish. Pale nyumbani kulikuwa kuna binti anaitwa Saada. Na nilikuwa namkubali sana. Lakini kuna kitu kimoja tu ambacho kilikuwa kinafelisha huo mchongo.
Ni kitu gani hicho?
Ni Dopa.
Dopa? Dopa kafanyaje tena?
Sasa yeye ndo alikuwa anaharibu hiyo mitego. Yaani mimi naweka mambo yangu sawa, alafu yeye kirahisi tu anakuja kuitibua. Cha ajabu ameona haitoshi, akaamua kumfukuza kabisa.
Du. Kama ni hivyo basi jamaa ana roho mbaya sana ise. Yaani tofauti na nilivyokuwa namchukulia mshikaji. Kwani yule demu anaitwa nani?
Anaitwa Saada.
Saada? Saada, mbona upo kimya, unipi jibu lolote? Mwafaka wako ni upi? Unaondoka ama unabaki?
Mi naondoka, ila samahani, usijisikie vibaya kakaangu.
Finish. Unamjua nini? Mbona kama umestuka sana?
Hapana, simjui. Ila najaribu kufikiria hiyo roho mbaya ya ndugu yako wewe Dopa.
Sasa hapo unanishaurije? Au nimpige tukio ame tu pale nyumbani nini?
Ah, usifanye hivyo mzee. Ila mimi nataka nikupe mbinu.
Mbinu gani mzee?
Nenda kwa mganga.
Ah. Alafu kweli eh?
Yeah. Hiyo ndio plani nzuri ya kumpata huyo Saada. Na mimi nitakuelekeza kwa huyo mganga, wala hata usijali.
I try to delete your number. I try to delete your number, but my heart still dials you at 2 a.m. I try to forget your face, but every stranger looks like you.
Shem. Shem. Dopa.
Naam Shem.
Mbona unajifungia chumbani ukiwa peke yako? Kuna shida yoyote?
Hapana Shem. Nilikuwa nanyosha nguo tu.
Na vipi kuhusu huyu Jofaza? Unaishi naye vipi hapa ndani? Mbona anaonekana kabadilika sana?
Kawaida tu Shem. Ila hata mimi sijui kwa nini amekuwa hivi.
Amekuwaje?
Yaani hata sielewi. Amekuwa mbabe mbabe tu. Yaani hata akipanga jambo lake anataka litimie hata kama haliwezekani.
Okay. Na vipi labda kuhusu Saada? Maana mjanipa mrejesho wowote ule. Mmekaa kimya. Inaonekana kuna kitu ambacho mnachokijua, yaani kuna kitu mnaficha.
Shem. Kuhusu Saada nadhani ongea na Jofaza. Na ukimbana vizuri, nina imani atakupa maelezo yaliyokamilika.
Ash! Yaani kumbana tena? Ina maana mpaka umbane mtu ndio azungumze ukweli, si ndio? Nyinyi mnaonekana kuna kamchezo mnakacheza, mnakajua na mnakaelewa. Sasa haka kamchezo ombeni kawe kazuri. Lakini kama nikija kubaini haka kamchezo kakiwa kabaya, hatobaki mtu humu ndani. Wote mtaondoka.